Walipomjua Mungu hawakutaka kumtukuza na kumheshimu kama ndiye Mungu, bali walifuata akili zao zisizofaa. Bwana akawaacha waendelee katika ujinga wao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu kwenye fahamu zao, wamekataa God. So Mungu naye aliwaacha, let them go. Wakafanya yasiyowapasa, wakavunjana heshima, wanaume, wanawake, wanawake, vituko, mambo ya ndoa yakaharibika, mambo ya familia yakaharibika. Ndio mambo leo yamekuwa zigzaga, ujinga, sababu wamemkataa Mungu. So wakajivunia mabaya katika nafsi zao, wakapata malipo yanayostahili. Akili gani unazo bila ya Mungu? Nafikiri popote ulipo duniani, make sure wherever you are in this world, make sure you have God. Hivi ndivyo Mungu alivyoumba, ndivyo alivyokuumba. Unataka nini sasa? Unataka kanuni gani wewe? Ndivyo Mungu alivyoweka. Ndio mwenye maisha ameweka hivyo. Sasa nini tena? Nani umsikilize? Aliyekuumba au muasi mmoja hivi aliyemwasi Mungu? Nani umsikilize? Aliyekuumba au kiumbe kilichomwasi Mungu? Please follow God. Sasa unajua nani ameasi? Shetani na mambo yake mabaya, pia unayajua kwamba haya ni ya kishetani. Kwa hiyo unafuata hayo. Kwa unafuata hayo. Unajua kabisa aliyekuumba amesema usile, ukila utakufa hakika. Leo anatokea mpuzi mmoja, oh, ukila utakuwa na akili. Sasa unamsikiliza nani? Unamsikiliza muumba au anayepingana na muumba? Si akili zimerogwa kiasi gani namna hii? Udhaifu wa vipi? Hapana. Mungu aliyeniumba amesema hivi. Wewe unakuja unasema hivi. Who are you? You are not a creator of me. Wewe sio muumbaji wangu. Hukuniumba wewe. Hukunipa wewe matunda, hukunipa wewe bustani, hukunipa chochote wewe. Unakuwaje na kuna ujuzi wa kupingana na aliyeniumba hapa na akanikabidhi hii mazingira? Oh, unajua, siku atajua. Sasa wewe vipi? Wewe unataka kunivumbulia nini? Even though nimeumbwa kwa mfano na kwa sura yake, mimi sio kama wewe. This understanding we should have it. Lazima tunaufahamu vizuri. Amen.